Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe tena katika somo letu wiki hii. Wiki iliyopita tulikuwa na somo zuri sana ambapo tuliangalia vile ambavyo Musa aling'aa, tukaangalia vile ambavyo uhusiano wa Mkristo na Mungu unaweza kumsababisha aakisi utukufu wa Mungu. Tuliona Musa akisema na kusihi unionyeshe utukufu wako. Na wiki hii tutaangalia somo zuri ambalo linasema maskani. Tuombe. Ndio Mungu, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Tunaomba unene nasi katika somo hili kwa Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Katika lesoni wiki hii utakuwa nami Praygod Longo pamoja na
David Machibya.
Jackson Matias.
Naam, fungu la kukariri nikukumbushe tu mtazamaji, fungu ni la kukariri linasema, ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israel katika safari zao zote. Tunapohitimisha somo lililopita, tulipata kisa cha mtoto ambaye anasema Wakristo wanang'aa. Wakristo wanang'aa. Hatukuijadili hapa katika vipindi vyetu, lakini ilikuwepo katika mwongozo wa kujifunza Biblia. Kusudi la Mungu siku zote limekuwa ni kukaa pamoja na watu wake, na anatamani anapokaa pamoja na watu wake, watu wake waweze kuakisi uwepo wake katika maisha yao. Tunapoingia katika somo la maskani, Brother Machibya, hili linaonekanaje katika somo la wiki hii?
Ndio. Asante. Moja kati ya vielelezo vyenye nguvu sana vinavyoonyesha namna ambavyo Mungu yuko karibu na watu wake, yupo karibu na wanadamu, ni kielelezo cha patakatifu.
Naam.
Kielelezo hiki ni miongoni mwa mada ambazo zimeelezwa sana katika Biblia. Kimsingi hadi kuna nyimbo ambazo walikuwa wakiimba, mfano Daudi anasema nazionea shauku maskani zako. Anaposema maskani anamaanisha patakatifu pa Mungu. Anasema ni heri kukaa siku moja katika nyua za Bwana.
katika nyua za Bwana.
Mahali pengine anasema ni heri kuwa bawabu. Kwa hiyo ni mahali ambapo kwa taifa la Israeli palikuwa na maana kubwa sana, mahali ambapo Mungu alikuwa anakutana na watu wake kwa ukaribu zaidi. Kwa kiufupi, hicho ndicho ambacho tutaenda kukitazama kwa kina, namna ambavyo kielezo cha patakatifu kinatuonyesha nini kuhusu Mungu.
Asante. Patakatifu na vile ambavyo wana wa Israeli walipachukulia na vile ambavyo uwepo wa Mungu ulikuwepo katika patakatifu ni kati ya mambo ambayo tutapata kuyatazama kwa kina katika wiki hii. Brother Jackson, tunapoingia katika somo la wiki hii, maskani, una nini cha kuzungumza ambacho tutakutana nacho katika wiki hii? Huenda mtazamaji apate kupata picha ya kile ambacho tutakiona katika somo la juma hili.
Asante sana. Naweza kuzungumza mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni vile ambavyo somo hili linafunua shauku ya Mungu ya kutaka kuwa karibu na wanadamu aliowaumba, kwamba siku zote tangu mwanzo iwe katika wanadamu wa Agano la Kale, lakini hata sasa Mungu amekuwa akitafuta kuwa karibu na wao. Na hata zile nyakati ambapo inatokea wamemuacha, wameenda mbali, wamefanya kinyume na maelekezo ambayo amewapatia, bado anatafuta kuwarejesha. Kwa hiyo somo hili la maskani litafunua vile ambavyo Mungu anataka kuamsha mahusiano chanya kati yake na wanadamu aliowaumba. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaweza kuzungumza hapa ni vile ambavyo Mungu atadhihirisha uhusiano wa karibu sana na wanadamu kupitia kielezo hiki cha maskani.
Asante. Tangu mwanadamu alipoingia katika dhambi, imekuwa ni kawaida ya mwanadamu kumkimbia Mungu. Na historia katika maandiko yote inatuonyesha kwamba imekuwa ni kawaida ya Mungu kumtafuta mwanadamu. Ukweli ni kwamba katika wiki hii tutapata muda wa kutafakari kwa kina vile ambavyo Mungu anatamani kuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu. Nikukaribishe katika siku ya kesho, usikose kujiunga pamoja nasi katika masaa kama haya, tutakuwa tukiangalia Sabato ya Bwana. Tufumbe macho tuombe. Ndio Mungu, tunakushukuru kwa Mungu pamoja nasi. Tunapojifunza kuhusu maskani, tunaomba Baba unene nasi, tuone vile unavyotutafuta na uamshe shauku ya kukaribia katika mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amen.